Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa tangazo kwa Shehe Mkuu wa Tanzania Mufti, amkataze Kabeke na fujo zake anazotuletea Mwanza. Anaenda anavunja uongozi ulikuwepo zaidi ya miaka 50. Huu msikiti BAKWATA imeumbwa, msikiti upo huo. BAKWATA imeundwa, msikiti upo huo, na wazee wanasalisha. Anaenda kuvunja uongozi, anaweka uongozi wake, alafu anatengeneza jamaa mbili. Kweli kuna jamaa mbili kwenye msikiti kama sio kuleta fujo? Yeye anashirikiana na OCD kuleta jamaa mbili. Sasa tuko tayari kufa, na nimemwambia, nimeenda ofisini kwake, nimemwambia Kabeke, unatuletea mauaji msikitini. Ukileta fujo za namna hiyo utahatarisha mauaji. Tafadhali, tunakuomba tafadhali. Na leo adhuhuri kaja msikitini tukamwambia hivyo hivyo, kama unataka kuleta jamaa mbili utaleta mauaji, afadhali useme unataka kuanzisha jamaa nyingine, tuambie watoto watoke nje wasije wakapata madhara. Akaanza kutalisha jamaa ya pili umo. Sasa hii ni vurugu kwa kweli anatuletea, na sisi watu wa Mwanza hatutavumilia. Kama shehe mkuu umeshindwa kumvumilia huyu jamaa au unampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake. Lakini ushe hatumtaki Mwanza, hatumtaki Mwanza. Ametuletea vurugu nyingi, ameuza hilo soko, amefanya soko hapo, hela za usalama anakula, hela za makaburi amekula, na mambo mengi anafanya. Tumevumilia, tumechoka, lakini sasa tunasema sasa mwisho basi. Tuko tayari kufa kwa vyovyote, lakini Kabeke asituingilie kwenye misikiti yetu. Tusichezee imani, chezeni vitu vingine, msichezee imani ya Uislamu kabisa. Tunakuomba mtoe Kabeke, hatumtaki Mwanza. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamna swala. Hamna swala. Hamna swala. Hamna swala. Toka. Toka nje. Toka, toka, toka nje. Toka. Toka nje wewe. Toka. Toka, toka. Toka, toka, toka. Toka nje. Hamna swala. Hamna swala. Hamna swala. Hamna swala. Toka. Toka nje. Toka, toka, toka nje. Toka. Toka nje wewe. Toka. Toka, toka. Toka, toka, toka.
Nimeenda kule nilikokuwa. Chelewa kuja kusaka kama chelewa sasa.
Sio hapo.
Sheikh Kabeke umemwona?